Ya awali katika familia ya kwako wewe na mume wako, ingawaje hujatuambia mume wako alikuwa ni kabila gani. Awali maisha kabla ya tatizo hilo yalikuwa namna gani? Mliishi namna gani?
Kwa kweli maisha kabla ya tatizo hilo tuliishi tu, sisi tulikuwa ni wakulima. Mume wangu alikuwa ni mfanyabiashara tu wa kuchukua hivi visamaki anauza. Kwa kweli kwenye mimi nimeolewa nikafunga ndoa na huyo mwanaume, ni mwanaume niliyekuwa nampenda sana maishani mwangu.
Mlifunga ndoa katika kanisa lipi?
Kanisa moja la Kirokore naitwa Deliverance Church
Lipo wapi?
Musoma. Lakini mume wangu hakuwa na ile roho ya wokovu, ambapo tunasema labda nitoe mfano kwamba kabila yetu ya Kikurya wanaume ni wachache sana wanaokoka kuwa na ile roho ya wokovu. Anaweza kusema kuwa nimeokoka, unasema kweli, lakini rohoni hapana. Kwa kweli yule mwanaume aliendelea sana kuninyanyasa. Kwa kweli kwenye ndoa nimeishi kwa mateso sana, lakini nikawa navumilia.
Kwenye ndoa umeishi kwa miaka mingapi?
Nimeolewa mwaka 99,
Na ndoa yako imevurugika mwaka gani?
2015 ndio huyu baba amenifanyia hiki kisa.
2015. Kwa hiyo maisha yako kama ambavyo ulivyokuwa unaendelea kabla ya kisa hicho, namna ambavyo mlivyokuwa mkiishi wewe na mume wako, maisha ya upendo yalikuwa namna gani?
Hapana, kiujumla mimi maisha ya upendo hayakuwepo kwa mume wangu. Yaani ni ile hali ya kuishi kwamba nimeolewa. Unaweza ukacheka kwa muda, muda mwingine anabadilika tu na kuwa hivyo. Unaona, lakini sisi Wakurya huwa tunasema nifanyeje watoto wangu? Siwezi kuacha watoto wangu. Ukienda nyumbani unaweza, jamani mimi nateseka, unakwambia vumilia. Unaona? Sasa inabidi unakuwa ni huo uvumilivu. Na pili, huwa tunakuwa na ile roho kwamba nikiachika nirudi nyumbani itakuwa kama wengine watanicheka kuwa sikuvumilia kwenye ndoa. Unaona? Lakini kumbe ndio tunapotea jamani. Kwa kweli Wakurya bado hatujaendelea, bora tupewe hata masomo labda tunaweza kuendelea. Jamani, wanaume wa Kikurya ni wakatili mno. Kwanza mtu mwanamke akiwa na mimba inabidi umhurumie, lakini Mkurya hayumo. Unaona? Lakini mimi namshukuru Mungu.
Wewe ulihamasikaje, au ni ushawishi kutoka kwa wazazi au ni upendo wako binafsi? Mlikutana naye vipi mwanaume wako na mkajikuta
Huyo baba nilikutana naye, tulikuwa tunasali naye kanisa hilo, akawa anatoka kule kijijini kwao, anakuja saa zingine anasali huku. Basi kwa kweli nilikuwa nachumbiwa na watu wengi, lakini katika historia yangu niseme kwamba mimi ubinti wangu nilikuwa na ile hali ya kusema kwamba sihitaji kuolewa na mwanaume mfupi. Unaona? Sasa kwa kweli yule baba katika wachumba nilimpenda sana, lakini nakumbuka alikuwa yeye ni mrefu.
alikuwa ni mfupi? Chaguo lako.
Unaona, ehe. Kwa kweli yule baba nakumbuka kipindi kati ya wazazi baba na mama, ila sijui ni mama alikataa kuwa huyo mwanaume hapana. Nikamwambia mimi nimempenda huyu, basi wakakubali na wenyewe. Unaona, nikaolewa. Kumbe nilizani napata, kumbe napatikana. Ndiyo.
Na mtoto wako wa kwanza?
Mtoto wangu wa kwanza nimemzaa mwaka 2000, Mungu alichukua. Wa pili ndio huyo 2002 yupo. Wa tatu 2004 Mungu alichukua. Wa nne 2006 yupo. Wa tano 2008 alikufa. Kaja nikazaa tena 2010 akafa, na yupo 2011.
Turudi nyuma tujikumbushe changamoto kabla ya ndoa. Ni matukio gani ambayo wewe unayakumbuka na huwa yanakuumiza pia unapoyatafakari ambayo umeyapitia ukiachana na maisha yako ya ndoa? Awali kabla ya ndoa umepitia changamoto zipi za kimaisha?
Na kwa mfano changamoto ni kama hizo, mtu ukiwa nyumbani, hapana, ila pale nyumbani namshukuru Mungu ilikuwa tu kwa kweli nyumbani kulikuwa na maisha magumu. Kwa tu tunafanya kazi, tunakata mkaa, tunauza, tunaishi kama kawaida kwa raha. Tulikuwa na mama, kwa kweli mama alikuwa na akili ambayo aliipata tofauti baada ya kuwa mimi nimepata hii shida.
Mhm. Unakumbuka nini ambacho wakati mwingine huwa hata kinakuuliza pia?
Mimi kwa kweli kinachoniliza ni vingi.
Mm.
Ninakumbuka kuwa kwanza, ninapokumbuka ndugu zangu waliponiacha, mama pamoja na dadangu mkubwa.
Kwa maana ya kufariki au kwa
Mama nilipougua baada ya kupata hiki kisa, mama aliniacha hospitalini. Akadai kuwa ameshanitoa kwenye hesabu ya familia yake, hanihesabu tena kwa sababu nimeshakuwa hivi, huyu ameshakufa, hayupo tena kwenye hesabu yangu, huyo nimeshamtoa.
Kwa sababu
Kwa kweli hicho kitu kiliniumiza sana maishani, nikifikiria kuwa mahali alichukua, lakini kwa sasa imekuwa ni shida. Kwa kweli hicho kitu nikikifikiria kinaniumiza. Dada yangu mkubwa wanadiriki kula hospitali ya pale Musoma na pale nyumbani ni Bweri pale ambapo sasa hivi kuna stendi, lakini wanakula, mimi kula hospitalini naishi kwa shida. Mwanangu anapita anaombaomba, huyo wa kiume tunapikia kule, hawakukanyaga hata kuniona. Hicho kisa kiliniumiza sana. Kaka yangu alisema huyu tumchome kisu afe tu, sasa anasubiri nini? Kwanza mtu ananuka tu. Hivyo vitu kwa kweli kiujumla katika familia yetu viliniumiza. Kwanza nikivikumbuka nalia sana, nakumbuka mambo mengi katika maisha yangu. Na mpaka sasa mimi sina msaada katika familia yetu. Ndio maana nasema, naongea mbele za Mungu kuwa mimi sina amani na familia yetu. Maana walinitelekeza kipindi naumwa, wakaniacha. Unaona, kitu cha pili ni kufikiria kuwa yule baba nilivyokuwa ninampenda kwa kisa hiki alichonifanyia, basi Mungu, mimi nasema Mungu amsamehe basi.
Tuikumbuke pia wakati uko kwenye matibabu na umerudi nyumbani, sasa kidonda kimefikia hatua hadi umezungumza kitu hapo kwamba hadi kilikuwa kinatoa funza pia.
Ndio.
Jamii ilikutazamaje na maeneo ulikokuwa unaishi pia?
Kwa kweli mimi kiujumla, jamii kwa mfano, watu wengi walikuwa wananiangalia, wanakata tu tamaa, mtu huyu hawezi kupona, maana jinsi anavyotoa funza, kwanza kidonda kinanuka.
Hali hiyo ulikuwa hospitali, ulikuwa nyumbani?
Kwa hiyo nilipotoka pale nyumbani, si nilipelekwa hospitalini, unaona, ndio.
Mm. Mm. Mhm.
Lakini wengi walikata kuwa sintapona, wengi hata mtu ulikuwa ukiniona hivi, hata mimi mwenyewe sikuamini kama nitapona.
Mhm. Mhm.
Lakini ni muujiza fulani, sijui nisemeje, mpaka mimi mpaka sasa niko hai napumua.
Mhm.
Ni kitu ambacho sikutegemea kabisa maishani mwangu.
Mhm.
Ndio.
Udogo wako unaukumbukaje? Enzi za udogo wako wewe, maisha yako na wazazi wako.
Kwa maisha na wazazi wangu tulikuwa tunaishi tu vizuri. Basi nikasoma tu shule ya msingi nikapata hiyo elimu nilionayo kwa sasa. Basi tulikuwa tunaishi tu maisha mazuri, japo yalikuwa ya shida tu ya kikulima, hatukuwa na utajiri, lakini tulikuwa tunakula vizuri, tunalala vizuri. Ndio.
Mhm. Mahusiano yako wewe na rafiki zako enzi za ujana wako yalikuwa namna gani na changamoto gani pia hapo enzi za ujana wako, lakini ukiwa na marafiki pia na marafiki zako enzi za ujana wako pia mliishi nao namna gani? Au umekuwa ni mtu wa ugomvi au ulikuwa ni mtu wa upendo? Tueleze hilo
Yaani kiujumla mimi katika ubinti wangu, yani katika jinsi nyumbani ilivyokuwa, hatukuwa na tabia ile kwamba ya kuwa na marafiki kuwa utatoka nyumbani uende utembee. Hapana. Maana yani mji wetu ulikuwa ni kama mji wa ukoloni sana.
wa ukoloni.
Maana sisi yani baba alikuwa hapendi tabia ya kuzurura zurura wala kufanya nini.
Mhm. Mhm. Kwa hiyo ulikuwa unabanwa muda mwingi ni unafanya shughuli za nyumbani.
Ndio.
Mhm. Na namna gani jamii iliweza kufahamu kwamba wewe una tatizo?
Kama hivyo vyombo vya habari vilivyopata, vilivyosikia sana sana, mimi historia yangu hii ni vyombo vya habari ndivyo vimechukua maelezo kama hivyo na kusambaza kwa watu, basi na picha zangu hivyo kuonekana kwa watu kama hivyo, basi na watu kuchukua namba yangu Simu, basi kuendelea kunijulia hali na wengine kunisaidia walicho nacho.
Mhm. Mhm. Kwa sasa kiafya unaendeleaje?
Mimi kwa kweli kiafya namshukuru Mungu naendelea vizuri, japo ni maumivu tu ya ndani kwa ndani ninavyoyasikia, hasa wakati wa ubaridi sana ndio nasikia haya mangozi haya yanavuta yanavuta, lakini naendelea vizuri, namshukuru Mungu.
Mhm. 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 Kuna kitu umekizungumzia namna matibabu yako yalivyokuwa mpaka kunyoshwa mkono ikaonekana kwamba mifupa yake haiwezi kunyosheka pia.
Ndiyo,
Hii ngozi ya tunayoiona hapa ya kwenye eneo la mabega kooni hapo.
ndiyo, ndiyo.
Matibabu hayo yalifanyikaje na ilikuwaje hadi leo hii unaweza ukanyosha shingo na kuzunguka pande zote?
Yaani kiujumla, ili jeraha nilipolipata kwa kukosa huduma kwa haraka, nilishikana kidevu hiki kashikana kifuani. Lakini baada ya kufika Muhimbili, madokta walifanya jitihada zao, basi wakawa wameniachanisha hili shingo, wamekwangua hili, wametoa, halafu wakakata, wakatoa ngozi katika mapaja yangu pamoja na tumboni, wakanibandikia shingoni huku pote, yani kwenye eneo la jeraha lote, kifuani pote. Hii ni ngozi ya kubandika kutoka kwenye mapaja na tumboni wanapo wakakata.
Mhm. Walikata eneo la tumbo, wakakata eneo la mapaja kwa ajili ya kuziba maeneo ya jeraha.
Ndiyo, mapaja yote mawili.
Na jeraha lina ukubwa kiasi gani kutoka kwenye kidevu kwenye
Kuziba yale. Yani jeraha hili ni kubwa kama yani kutoka yani shingo lote kama unavyoona.
Mhm.
Haya, kwa mfano mkono huu wa kushoto limechukua hili bega lote mpaka humu, unaona, alafu huku hivi limekuja mpaka humu hivi, limefikia humu, limeteremka matiti yote likachukua likaacha hapa kwenye tumbo.
Mhm. Mhm. Mhm.
Pamoja na huu mkono
Kwa hiyo eneo hilo lote likazibwa na ngozi ambayo ilikatwa maeneo gani?
alikata kwenye mapaja na tumboni.
Ndio ikaweza kuhimili kuziba maeneo yote hayo.
Ndiyo.
Nini unaiambia jamii na kusudio lako pia la kuzungumza na jamii?
Yaani mimi jamani, kusudio langu mimi ni kusema kwamba kwa kweli mambo haya ya ukatili yamekuwa mengi, hasa kwa Wakurya, kwa kabila yetu ya Kikurya.
Mhm.
Kwa kweli Wakurya ni watu wasioelimika sana, ni wachache.
Mhm.
Hii kabila yetu kwa kweli katika ukatili imezidi, haitakiwi kusikiliza kuwa serikali inasema vipi. Kwa mfano hili swala la kukeketa walishakataa, lakini mpaka kwa sasa unakuta wengine wanaficha watoto ndani wanaofanyia hilo jambo wa kike, na ambapo ni kitu ambacho hakihitaji. Kwa kweli ukatili kwa Wakurya umezidi, ni watu wasioelimika na kurudi nyuma, wanathamini sana mahali kuliko binadamu. Kwa kweli mimi nawashauri hata mabinti ambao hawajaolewa wasiolewe na Wakurya. Kwa kweli Wakurya hawajaelimika sana. Mkurya ni mwanaume utaweza kusema anakuja kuwa anakupenda, lakini Mkurya hana upendo kama makabila mengine.
Mhm. Jamii inakusikiliza kwa sasa na inakutazama pia kupitia vyombo mbalimbali vya habari na kwenye mitandao yetu pia.
Ndiyo.
Na wanaguswa pia na tatizo lako.
Ndiyo.
Unafikiri nini uhitaji kwa jamii? Nini ambacho unafikiri jamii inaweza ikakufanyia pia?
Mimi jamani, jamii naiomba inisaidie, kwa maana nimeshakuwa mlemavu, mkono ndio huu haukunjiki wala haunyoki. Siwezi kushika jembe kuwa nikalima, siwezi kufua nguo, yaani kiujumla kazi zote nafanyiwa na huyo mwanangu wa miaka 14. Jamani, mimi naiomba jamii nisaidie, angalau nikipata mtaji nikafanya biashara naweza nikadumu. Pili, sina makao ya kuishi, unaona, maana sina kiwanja, sina nyumba, unaona. Lakini kwa huku Iringa ubaridi unaniumiza, maana hiki kidonda kwenye ubaridi haya yananivuta sana, unaona. Lakini mimi ninaomba jamii nisaidie kwa lolote itakaloweza, kama Mheshimiwa Rais alivyonisaidia kwa matibabu mpaka nimepona.
Mhm. Mhm.
Unaona, huyo baba naamini ni pesa nyingi alizozitumia kabla ya matibabu hajaanza. Huyo baba alinipa pesa shilingi 500,000.
Mhm.